Tuko hapa kwenye nyumba zinazojulikana kama Villa Franca Imara Daima, ambapo hapa ni nje ya nyumba ya marehemu Sajini Kipyegon Kenei ambaye alipatikana ndani ya nyumba yake akiwa amefariki. Na kulingana na wapelelezi au leo hii asubuhi wapelelezi mbalimbali akiwemo maafisa wa DCI, mkurugenzi mkuu wa serikali, mkurugenzi mkuu wa mkaguzi wa familia, mkaguzi mkuu wa serikali na pia pamoja na maafisa wengine wa upelelezi wamefika hapa kuja kukagua ni nini hasa kilichojiri hadi kikapelekea kifo cha Kenei. Na jana ripoti ya upelelezi wa mwili wake ilitolewa na ikabainika kuwa alipatikana na majeraha ya risasi au jeraha la risasi chini ya kidevu chake, na haijabainika ni nini hasa kilichopelekea kifo chake. Huenda kulingana na maafisa wa upelelezi, huenda ikawa labda aliuawa au alijitoa uhai mwenyewe, na maafisa hao wako hapa ndani wanaendelea kuchunguza hali hiyo ili kubaini ni nini hasa. Huenda ikawa ndani wana chunguza nyumba yake kujua iko katika hali gani au kulikuwa na nani ndani ya nyumba yake kabla ya kisa hicho kutokea. Na sisi tumekuwa hapa hivi tangu asubuhi tunajaribu kuwasubiri maafisa hao wapelelezi wamalize ukaguzi wao kisha watoke nje, labda tutawahoji ili watueleze ni kitu gani ambacho wameweza kukipata. Na ni hayo tu ambayo tumeweza kuyapata kwa sasa, na kwa taarifa zaidi ni katika taarifa zetu za jioni.
Naam, asante sana Halima Magongo. Bila shaka ni kesi ambayo imewacha wengi vinywa wazi, hususan ikizingatiwa jinsi alivyoaga dunia afisa yule wa polisi. Lakini cha msingi ni kwamba familia imesema kwamba haijaridhishwa na matokeo ya uchunguzi wa maiti kwa sababu bado haijabainisha iwapo aliuliwa au alijitoa uhai. Ndicho ambacho familia inataka kujua kwa sasa, lakini ndio kama hivyo, Halima Magongo atakuwa anafuatilia yote hayo, wakaguzi na wachunguzi wote wako pale wanafanya mambo yao, kisha baadaye watatoa taarifa yao rasmi kupitia vyombo vya habari. Alafu wewe pia tutakujuza pindi tutakapopata taarifa kutoka kwao.